Mioyo yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous, Mwamba wa Lusaka, Saido Ntibazonkiza, Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu. Yes, bana, kikosi cha klabu ya soka ya Simba tayari kimeshatua pale Kinshasa nchini Kongo, tayari kabisa kwa maandalizi ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya AS Vita Club ambao utapigwa siku ya Februari ya 12 huko katika Stade des Martyrs, uwanja huo wa klabu ya soka ya AS Vita ambao wanaotumia kama uwanja wao wa nyumbani. Taarifa njema ni kwamba kocha wa AS Vita amezungumza kuelekea mchezo huo, lakini pia shirikisho la mpira barani Afrika yani CAF nao pia wamekuja na taarifa njema kwenye hatua hii ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama tunavyojua, kumekuwa na changamoto ya COVID-19, virusi vya ugonjwa wa corona, na imekuwa mara kadhaa vilabu ama nchi ambazo zinashiriki mashindano haya kimataifa zinakutana na changamoto ya kusingiziwa kwamba wachezaji wake wana virusi hivyo ili kuweza kuwaondoa kikosini wasishiriki katika mchezo, na imetumika kama mbinu ya kuweza kuviangusha vilabu ambavyo vinakuwa ni wageni kwenye nchi husika. Sasa shirikisho la mpira barani Afrika CAF wamekuja na utaratibu, wanataka kuutambulisha wa kuweza kuleta wataalamu ambao watakuwa wanapima na kuverify wachezaji ambao wana virusi vya ugonjwa wa corona na kuweza kutengwa kutohusika na mechi ambayo inaweza kufuata. Huo ni utaratibu kutokea CAF ambao unaandaliwa na pengine ukikamilika basi tutaanza kushuhudia mambo hayo yakifanyika na zile figisu za COVID-19 zikaanza kupotea katika soka letu la Afrika. Hivyo ndivyo jinsi mambo yalivyo kwa upande wa CAF. Lakini kwa upande mwingine, kocha wa klabu ya soka ya AS Vita Florent Ibenge amezungumza kuelekea katika mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya klabu ya soka ya Simba na kutaja baadhi ya vitu ambavyo pengine yeye anavihofia kuelekea katika mchezo huo dhidi ya klabu ya soka ya Simba. Ifahamike kuwa mchezo huu ni wa kisasi, kwani misimu miwili iliyopita Simba walisafiri kwenda pale nchini Kongo na walipata kipigo cha mabao 5-0, lakini walipokuja jijini Dar es Salaam AS Vita walipata kipigo cha mabao 2-1, lakini Simba walisonga mbele kwenda hatua ya robo finali, lakini AS Vita wao walibakia kuishia hatua hiyo ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kocha huyo Florent Ibenge amezungumza kusema bado anaukumbuka uwezo wa kina Clatous Chama na Jonas Mkude ambao walisababisha AS Vita kupoteza mchezo wa mwisho wa timu hizo kukutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba na AS Vita walikutana mara ya mwisho katika mchezo wa kundi D wa ligi ya mabingwa Afrika ambapo Simba ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 huku bao la ushindi la Simba likifungwa na Chama Clatous katika mchezo uliofanyika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mkude alikuwa sehemu ya kikosi cha Simba ambacho kilicheza na Vita katika mechi ya kwanza nchini Kongo ambapo Simba walipoteza kwa idadi ya mabao 5-0. Ibenge alisema kuwa anawakumbuka Chama na Mkude ambao aliwaona kuwa bora na anaamini watacheza mchezo wao wa kundi A utakaopigwa siku ya Ijumaa, hivyo atahakikisha wanapewa ulinzi wa kutosha na nyota wake wa kikosi cha AS Vita. Nawakumbuka wachezaji wengi wazuri ndani ya kikosi cha Simba kama Chama Clatous na Jonas Mkude kwenye mchezo wetu wa mwisho dhidi yao ambao tulipoteza. Nakumbuka Chama ndiye alitufunga bao lililotutoa kwenye mashindano. Hayo yalikuwa maelezo ya Florent Ibenge, kocha wa klabu ya soka ya AS Vita ambao wataumana na kikosi cha Simba katika mchezo huo utakaopigwa siku ya Ijumaa Februari ya 12. Baada ya kauli hiyo nikaona tujaribu kuangalia kiundani kile kitu ambacho kimeweza kutokea baada ya kauli hiyo kutolewa. Tunaidadavua kwa undani wake baada ya mchezo ule wa hatua ya makundi Simba kuweza kufuzu, mpaka hivi sasa Simba iko kwenye level gani na AS Vita Club mpaka hivi sasa ipo kwenye level gani, kuanzia vikosi ambavyo vipo, lakini pia makocha na vitu vingine kama hivyo. Ukitizama kwa upande wa AS Vita, kocha wao bado ni yule yule Florent Ibenge ambaye bado ni kocha mkuu wa klabu ya soka ya AS Vita tangu kipindi kile ambacho wamecheza mchezo wa kwanza wakashinda mabao 5, lakini wakaja Dar es Salaam wakafungwa mabao 2-1 na wakasukumizwa nje kwenye mashindano mpaka hivi leo. Misimu miwili baadaye bado AS Vita kocha wao ni Florent Ibenge. Lakini kwa upande wa Simba aliyefungwa mabao 5 ni Patrick Aussems na aliyeshinda mabao 2-1 ni Patrick Aussems. Lakini baada ya hapo Aussems ameshaondoka ndani ya Simba, akaja Sven Vandenbroeck naye ameshaondoka na sasa yupo Didi Gomes da Rosa. Kuna transition ya makocha watatu katika kikosi cha Simba kuanzia kikosi kile ambacho kilifungwa mabao 5 na kushinda mabao 2-1 mpaka hivi sasa ambapo AS Vita wanaenda kukutana. Hiyo ni tofauti ya kwanza ambayo ipo kwamba AS Vita wame maintain kuwa na kocha wao, wakati Simba tayari wamekwisha badilisha makocha watatu tangu ambapo waliweza kukutana mara ya mwisho katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hiyo ni kwa upande wa makocha na benchi la ufundi, lakini tuangalie vikosi vyao, nani ame maintain wachezaji wake na yupi amepoteza wachezaji wake tangu vikosi hivi viweze kukutana mara ya mwisho. Alafu tuje kuangalia upande wa makocha ni muhimu sana ama upande wa wachezaji ni muhimu sana, na wewe utanipa mawazo yako na kisha tutakuja kuwa na conclusion ya moja kwa moja kuhusiana na mjadala huu ambao nimeweza ku raise. Sasa tuangalie kikosi cha AS Vita ambacho kilikuja jijini Dar es Salaam. Ukitizama ilikuwa na nyota kama Nelson Lukong, Yannick Bangala Lutombo, Juma Shabani, Makwekwe Kupa, Ngoda Muzinga, Nelson Munganga, Wango Mbabu, Tuisila Kisinda, Fabrice Ngoma, Kasendu Kazadi, Jen Makusu Mundele, Safio Kabungo, Cedric Biore, Ducapel Moloko, Mwanzoki Lobi na Mumbere Musa pamoja na Bopunga Botuli. Hichi ndicho kikosi cha AS Vita Club ambacho kilikuja Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo dhidi ya klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam, na ndo kikosi ambacho kilikuwa kipindi kile. Lakini ukitizama kikosi cha sasa cha klabu ya soka ya AS Vita kina nyota kama Omosola Landu, Omar Otara, Asie M Luango, Juma Bunga, Luzolo P Mbarga, Yakub Mikasa Mumbere, J Moloko, Papy Kabamba Tshishimbi, F Kalala pamoja na J Mbuyi. Hichi ni kikosi tu ambacho cha klabu ya soka ya AS Vita kwa sasa. Hii ina maana gani? Nyota ambao ni bado wamesalia katika kikosi cha AS Vita, unamzungumzia nyota kama Juma ambaye alikuwemo kwenye kikosi hicho cha Simba kilichokuja cha Vita kilichokuja kucheza na Simba, lakini pia nyota mwingine ambaye alikuwepo ni Moloko peke yake. Wengine ni nyota wapya, yani new recruitment katika kikosi cha AS Vita Club. Kwa hivyo pengine hawana uzoefu mkubwa sana katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivi ndivyo jinsi upande wa kikosi cha AS Vita Club ulivyo na nyota ambao walicheza mchezo ule wa mwisho, lakini pia nyota ambao wapo katika kikosi hivi sasa. Hii inatoa tafsiri gani? AS Vita ile iliyoshinda mabao 5 kule nchini Kongo sio AS Vita ya leo. Ina nyota wengi wapya, ina nyota wengi ambao wamekuwa ni recruited kwa sababu mkakati ya rais mpya wa AS Vita ambaye anaitwa Kazadi alikuja kwa ajili ya kuondoa nyota ambao walikuwemo kwenye kikosi na kuja na timu mpya. Ndio maana tukaona kina Tuisila wakija Yanga, kina Mukoko nao pia wakija Yanga, na nyota wengine wengi wameenda Afrika Kusini na nchi mbalimbali ambazo walikuwa wakitakiwa. Lakini kwa upande wa Simba sasa, kikosi cha Simba ambacho kiliumana na AS Vita jijini Dar es Salaam, golini alikuwepo Aishi Salum Manula, upande wa kulia alikuwepo Nicolas Jean ambaye hivi sasa hayupo, upande wa kushoto alikuwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior mpaka leo yupo, upande wa katikati alikuwa Sergi Pasco Wawa pamoja na Erasto Edward Nyoni bado wapo katika kikosi mpaka leo. Eneo la kati alikuwa James Agyekum Kotei pamoja na Jonas Gerard Mkude. Agyekum Kotei James tunajua hayupo tena katika kikosi cha Simba, lakini alikuwemo mbele yao Chama Clatous, upande wa kulia akiwa Emmanuel Okwi, upande mwingine John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere. Sasa basi katika kikosi kile cha kwanza wanakosekana nyota kama watatu hivi ambao ni Nicolas Jean aliondoka, Emmanuel Okwi, lakini pia James Agyekum Kotei katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo kwenye first 11 ya ambayo Simba ilicheza na AS Vita jijini Dar es Salaam wamekosekana nyota watatu, huku nyota wengine bado wakiendelea kusalia katika kikosi. Hii ina tafsiri gani? Simba wame maintain wachezaji wao wale ambao walikuwemo kwenye kikosi cha kwanza na bila kuweza kuwapoteza nyota wake wale. Kwa hiyo Simba kwa upande wa wachezaji Wame maintain kuwa na nyota wake, lakini Vita kwa upande wa kocha wao ndio wame maintain. Kwa hiyo ni vita ya kutunza kocha, kama kocha ni bora, Vita wamemtunza kocha wao, lakini Simba kama wachezaji ni bora, Simba wametunza wachezaji wake. Kwa hiyo sasa definition ya matokeo ambayo yatapatikana itakuwa ni matokeo mazuri kwa yupi ambaye ametunza kocha bora ama yule aliyetunza wachezaji bora. Nipe wewe comment yako, nahisi nani atanufaika na mbinu hizi ambazo tumeweza kuzidiscuss hapa, ni AS Vita ama ni Simba Sports Club kutokea hapa nchini Tanzania?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.